Makao makuu ya sultani yalikuwa kule visiwani Zanzibar, lakini walikuwa masultani walikuwa na uhusiano na bara kwa namna pekee. Uhusiano wao uliendana na biashara yao waliokuwa wanaendesha. Walikuwa wanaendesha biashara mbalimbali, wanachukua pembe za ndovu na mambo mengine kama hayo. Lakini kulikuwa pia imeshamiri biashara ya utumwa. Watu kutoka sehemu mbalimbali nje ya hii eneo la pwani walichukuliwa kutoka huko sehemu hizo mbalimbali, wakawa wanapitishwa hapa. Wengine waliokuwa na nguvu waliweza kuchukua sehemu ya bidhaa hizo kama pembe za ndovu, lakini ni watumwa wako katika msafara, na wakifika Bagamoyo ilikuwa ni kama kituo cha mwisho, halafu wanavuka wanaenda kwenda hiyo makao makuu ya sultani, na kutoka pale waliweza kupelekwa sehemu mbalimbali kwa kadri walivyo hitaji wale waliokuwa wananunua hawa watumwa. Sasa wamisionari hawa kwanza wa Holy Ghost walipata uhusiano kwanza kabisa na sultani kule visiwani, na kule walikaa karibu miaka 5 kabla hawajapewa nafasi au hawajaruhusiwa kuvuka kuja huku bara. Na kwa sababu kazi yao kubwa ilikuwa ni umisionari, na lengo lao waliloliona ni kwamba kupitia hii biashara ya utumwa, hata kama ni mbaya kwa kiasi gani, inaweza kuwa pia ni mlango wa kuweza kuanza utume wao katika sehemu hizi. Kwa hiyo tayari kule Bagamoyo walikuwa wameanza kuanzisha vitu kama shule za useremala na vituo vingine vya kuelimisha watu ambao walikombolewa na hawa misionari. Mwanzoni walieleweka kwamba hawa wamisionari ni moja kati ya wale watu waliotaka kufaidi kutokana biashara ile ya watumwa, lakini wao wakawa na wanunua kwa lengo tofauti, sio kuwafanya waendelee kuwa ni watumwa wa hawa misionari, lakini waweze kuwa ni watu huru watakaoweza kuendesha maisha yao. Na ndio sababu hawa misionari walipoona kule visiwani wanaletwa watumwa, wakauliza wanatoka wapi? Wanatoka bara. Basi wakasema kwa nini tusiende bara kwenyewe? Na sultani akawaruhusu, wakafika bara. Kwa hiyo kuna malengo tofauti kati ya wale wengine waliokuwa wanafanya biashara hiyo ya kununua watumwa na ile waliofanya hawa misionari. Wamisionari hawakuwanunua watumwa ili wawapeleke mahali fulani kwenye mashamba au kitu gani. Walitaka polepole wahusiane nao na wajenge ndani yao imani, na hivyo akaanzisha pale Bagamoyo kijiji, baada ya kwamba ameruhusiwa na sultani kuvuka kuja bara, wao wenyewe wakaanzisha kijiji kando kando ya ile eneo walipokuwa wamefika na kusimika msalaba na nini. Kwa hiyo walitengeneza kijiji, na kijiji hicho wakakiita kijiji cha Mariamu. Kijiji cha Mariamu kwa sababu ilikuwa ni mahali ambapo kulingana na imani ya Kikristo wale wamisionari licha ya kupandikiza msalaba walikuwa pia na imani kuhusu nguvu wanayoweza kupata kutoka kwa huyu Mariamu mama yake Yesu Kristu, ambaye ndio mtu wa msingi kabisa kwa ajili ya imani ya Kikristo. Wakawa wametengeneza kijiji pale, na kutoka na watu walio au watumwa waliokombolewa wakawekwa kwenye kijiji hicho, ndio wakaanza kulea watu au kuwaelimisha mambo ya kusoma na kuandika, ujenzi, upishi na vitu gani, kiasi kwamba baada ya hapo wale wamisionari wengine waliokuja ili waingie bara na kueneza hiyo imani yao ya Kikristo walipita pale Bagamoyo wakajikuta kwamba wana watu waliotoka sehemu mbalimbali, wengine mpaka kule Kongo, wengine sehemu ya kusini ya Kenya na Rwanda, Burundi na hapa njiani hasa Tabora na kwenda mpaka ziwa Tanganyika kule Kigoma. Ilikuwa hilo ndilo tuseme hapa kituoni walipokea watu waliposema sisi tunakwenda Tabora. Kati ya wale waliokuwa ni watumwa ambao wamekombolewa wakasema sisi tunajua njia ya kwenda huko kwa sababu ndio kwetu. Basi wakasindikizana na wamisionari na hivi pia sehemu mbalimbali, na walisindikizana na wamisionari wakawa ni kama wakalimani wa kwenda kutafsiri yale ambayo wamisionari wanaongea kwa ajili ya watu wao. Maana kama ni Wanyamwezi walijua Kinyamwezi na hawa misionari wamejifunza Kiswahili. Kwa hiyo walipofika kule nyakati zile huwezi kusema pote Tanzania bara waliongea Kiswahili, alikuwa bado tunaongea lugha zetu mbalimbali za makabila yetu mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu wakawa ni watu wa kuunganisha hawa misionari na watu wa asili kule wanakokwenda, kutokana na kwamba wao wameandaliwa hapo Bagamoyo. Sasa hii ndio sherehe ambayo tunaadhimisha kwa tarehe kutoka tarehe ya 2 mpaka tarehe ya 4 ya mwezi Novemba, kwamba ndio kilele cha umisionari, kwamba walifika hapo Bagamoyo wakaanzisha kituo, na kituo hicho kikawa ni njia ya kusambaza imani ya Kikristu sio tu Tanzania bara, lakini polepole hata nchi jirani. Kwa hiyo wote tuna chukua siku hiyo ya mwaka 1868 kwamba ndio wakati ule wamisionari walipovuka kutoka Zanzibar kuja bara, kwamba ndio mwanzo halisi wa uinjilishaji au kueneza habari ya Injili katika Tanzania bara na nchi jirani zilizo huko bara.